Kawe Tanganyika Packers tuna eka 264. Kwa tunachofanya pale, tunajenga sasa mji mwingine wa kisasa. Badala ya wewe kuja City Center na Kariakoo, mahitaji yako yote unaweza ukamalizia Kawe pale Tanganyika Packers. Na bahati nzuri kwa watu wa michezo kama kaka yangu Abubakari, kutakuwa na sports arena pale ambayo serikali inajenga. Tutawakabidhi ardhi hiyo hivi karibuni, ekari karibu 12 kwa ajili ya kujenga a modern sports arena. Michezo yote ya ndani, matamasha makubwa yatakuwa yanafanyikia pale Kawe Tanganyika Packers. Ukiwa unatoka mjini, baada tu ya roundabout, mkono wako wa kulia kama unaenda Mbezi Beach, utaona kuna magorofa yamefika gorofa 7, 8 yamesimama kwa muda. Ndio mradi ambao tunaita 7-Eleven. Sasa hivi tuko kwenye majadiliano na mkandarasi ili aweze kurejea site. Ndugu zangu, kusimamisha mradi kuna gharama. Kuna gharama. Lakini vile vile bei za materials zimepanda duniani. Tulikuwa tunataraji huu mradi ulikuwa unakamilika ndani ya miaka 3. Leo hii umesimama takriban miaka 7. Bei ambazo tulikusudia wakati huo sizo ambazo zipo sasa hivi kwenye soko. Kwa hiyo tunachofanya ni kufanya majadiliano sasa kuangalia bei zimebadilika kiasi gani, gharama ya mradi itaongezeka kiasi gani. Kwa hiyo tunataraji, nadhani majadiliano hayo tunaweza tukamaliza ndani ya mwezi huu. Tukifanikiwa kumaliza ndani ya mwezi huu, maanake mwezi ujao tutataraji sasa contractor aweze kufanya mobilization upya ili aweze kurejea site.